Yupo jambazi mmoja sugu ambaye alikuwa anakodiwa kuwaua wakongwe vikongwe tangu mwaka 2003. Vyombo vyetu hivi vya ulinzi mkoa huu wa Tabora vilimtafuta kufa na kupona. Miaka 2013 hadi 11 mauaji yalikuwa yamekithiri. Huyo mtu alibainika, lakini vyombo havikuwahi kumkamata, vilikuwa vinamtafuta siku zote. Navyoambieni leo, huyo muuaji jambazi sugu huyo tumemkamata. Tumemkamatia Uyui kijiji cha Kizengi pale. Mtasikia kinachofuata. Ni juzi tumemkamata. Serikali hailali kwa ajili yenu. Ingekuwa inalala tangu kipindi hicho, huyu mtu asingekamatwa. Na wote wenye mwelekeo wa aina hii, niwaambie Tabora hapa sio mahala pao. Lakini naendelea kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Nimewaambia wazee, vyombo hivi vilivyopo katika mkoa huu, inawezekana kuna jambazi au kibaka akaweza kuanzisha jambo lakini hatofika nalo mwisho, vitamkamata. Mambo haya ni pamoja na ubakaji. Tunavyozungumza hivi, tumekamata watu watatu na wote tumeshawafikisha mahakamani. Hawa walioza watoto wadogo, watoto watatu wapo form 1 wa familia moja. Mzee huyu akachukua ng'ombe 48, mtoto mwingine wa darasa la 4 akachukua ng'ombe 22. Wote hawa wazazi na wauaji wote tumewakamata na wote wamefikishwa mahakamani. Hivi karibuni hapa katika mkoa wa Tabora tumekamata baadhi ya watu wakiwafanyia watoto wadogo wa shule za msingi vitendo vya ulawiti. Hapa tunapozungumza yupo mtoto wa darasa la pili amefanyiwa ukatili huo, lakini mhusika tumemkamata na tumekwisha mfikisha mahakamani. Tunavyozungumza yupo mtoto kijana watoto hawa ni wa kiume wote ninaowazungumza. Mtoto mdogo wa darasa la 6 wa shule moja hapa mjini tumekamata akifanyiwa vitendo vya ulawiti mbaya kabisa. Mhusika tumeshamkamata na wengine wanne wanaoshabihiana na mambo hayo tumewakamata na wote tumewafikisha mahakamani. Kwa mwenyekiti, ni kuashue, haturudi nyuma. Huyu kijana wa darasa la 6 tunavyoongea hivi yupo hospitalini Muhimbili kufanyiwa operation kwa sababu ya mtu mmoja, mtu mzima mwenye uelewa kabisa, amemlawiti na si mara moja. Sasa na nasema rasmi kabisa, tunayo intelijensia nzuri sana katika mkoa huu, na navisifia na vikubali kabisa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa huu wa Tabora. Fanyeni kazi yenu vizuri kama mnavyoifanya. Inawezekana kabisa kuna mtu akafanya tukio tusimjue wakati anaanza kufanya, lakini niwahakikishieni kwa intelijensia tulionayo hawezi kufika mwisho na tukio hilo. Bado tunaendelea na uchunguzi maalum katika shule zetu zote hapa mkoa huu wa Tabora. Nawaambia kila mmoja ahakikishe hakuna mtoto atakayetendewa unyama wa aina hii katika shule yake. Kama serikali tulikupa usajili, ukasajili shule, pia serikali ilikupa misingi ya kufuata. La ulawiti halipo kwa watoto wetu. Sasa tukigundua shule hiyo, tukagundua mtoto mmoja wa pili, hiyo shule tunaifuta katika mkoa huu.
Sasa hiyo ni message iwafikie wote wamiliki wa mashule. Mwenyekiti, jambo hili hatujalikuta kwenye shule za serikali. Wote tuliowakuta ni shule za private. Kama wapo hapa na wananisikia, nipo serious kuliko kawaida. Tukigundua shule yoyote ile mtoto analawitiwa, hiyo shule hapa mkoa huu tunaifuta.